Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa SQF TV, habari ya kwako? Kumekucha tena.
Leo nimeshangaa mbona mbwembwe sana.
Hata Biblia ilisema myaonapo hayo tambueni ya kwamba u karibu. Na siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Tunafanya Waislamu wanafanya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad.
Kumbukizi. Hongera kwao na happy birthday kwake.
Happy birthday kwa Mtume wetu Muhammad.
Jamani, hizo sherehe Tunaenda wapi? Ama ndo
Wewe hauna vazi la mwaliko, kwa hiyo usianze kuuliza kwamba tunaenda wapi. Naomba tu baki hapo hapo.
Ninaenda wapi? Basi sawa, utaenda ndugu yangu wewe.
Mimi nitakuwakilisha na
Karibu sana mtazamaji wa SQF TV, Septemba 16, 2024. Habarini kule kwenye magazeti. Mimi nikiwa na habari ambayo siku ya leo ninalo kwenye gazeti la Habari Leo ni Biteko anasema kwamba tuheshimu mawazo ya wengine. Hapa anasema aimiza umoja, huruma, lakini pia kuvumiliana. Lakini pia hapa maaskofu wataka sifa ya Tanzania ilindwe.
Nadhani hao ni maaskofu kutoka TEC, Kanisa la Katoliki Tanzania.
TEC, yes.
Na ukiangalia Uhuru naye anasema na saha za Biteko uchaguzi wa mitaa.
Yes.
Na
Serikali za mtaa uchaguzi wako mwezi wa 10 unakaribia.
unakaribia sana, mwezi huu wa 10, tumebakiza kama wiki mbili hivi tuingie katika mwezi wa uchaguzi.
Yes. Sawa.
Na Kwa kweli mimi ni tayari kumchagua.
Upo tayari kufanya uchaguzi? Mimi pia nipo tayari.
Nitachagua balozi wangu, nitachagua mwenyekiti wa mtaa, nitachagua kila mtu, wale wote wale ambao wanatuzunguka pale mtaani. Tunapaswa kuwachagua. Lakini hii inaonekana ni habari kuu, maana habari hii imewakusanya vigogo wazito kabisa wa vyama vikubwa vya hapa Tanzania, ikiwemo CCM pamoja na Chadema.
Kabisa. Wa serikali, wa vyama vikubwa Yes. Na Chadema.
Nimemwona Tundu Lissu akimshika mkono bwana
Nchimbi. Yes. Yanawezekana. Kwani upinzani ni vita jamani?
Yanawezekana kabisa. Yani Yeah, ukiangalia pia gazeti la Taifa Tanzania anasema utulivu na heshima kwa Watanzania.
Upinzani sio vita.
Huyo ni Dr. Biteko bado anaendelea kukazia.
Inatupasa tuwe na heshima na utulivu.
Kabisa, kabisa.
Lakini kuna mambo yanaendelea hapa Tanzania. Kwa ukisema tuwe watulivu bado inatuia vigumu, unajua.
Inatuia vigumu sana. Na katika hiyo hiyo habari kubwa anawaona maaskofu wa Tanzania wa Kanisa Katoliki Tanzania
La TEC. Wanazidi kung'aka.
Kung'aka maana yake ni kama vile ni neno kidogo ambalo ni zito.
Kung'aka kutokana na yale yanayotokea Tanzania.
Yale yanayotokea, wanaiomba serikali ichukue hatua na kuwawajibisha wale ambao hawajawajibika na kupatia ufumbuzi hili tatizo kubwa linaloendelea, sakata kutekwa na kupotea kwa ndugu zetu.
la kupotezwa na kupotea kwa watu. Yes. Lakini gazeti la Jamvi la Habari linasema Wizara ya Madini yavunja rekodi ukusanyaji wa maduhuli. Ehe. Hapa sasa kwenye maduhuli.
Maduhuli pesa hizo.
Ni pesa. Anasemekana ndani ya miezi miwili ya kusanya shilingi bilioni 196 zaidi ya kiasi kilichokusanywa katika mwaka wa fedha 2015 2016. Waziri Mavunde amepongeza maafisa madini wakazi wa mikoa kwa kuibeba sekta ya madini kupitia ukusanyaji wa maduhuli. Lakini pia amempongeza Rais Samia Suluhu kwa kuipa kipaumbele sekta ya madini kwa kuongeza bajeti ya mwaka 2024 2025.
2024 25 kabisa.
Bilioni 196 kwenye sekta ya madini imeingia katika mwaka huu wa fedha.
Na hiyo habari imetokea Tanga Tanga huko. Baadaye tutakuonesha hiyo habari imetokea wapi, lakini kumbuke kabisa ya kwamba habari kuu siku ya leo ni habari ya TEC ambayo iliwakutanisha vyama vya upinzani pamoja na chama tawala cha Tanzania, lakini pia ilimkutanisha pia waziri Biteko.
Yes. Vyama vya upinzani pamoja na chama tawala, yes, CCM. Yes.
Ya, na waziri Biteko akawa na wasa sana. Ukiangalia gazeti la Wamachinga anasema Dr. Nchimbi, Lissu na Mnyika jukwaa moja.
Mambo yanaendelea, bado mambo ni yale yale.
Jukwaa moja wakipiga picha pamoja. Na tabasamu naliona liko zito kabisa.
Kweli, tabasamu nzuri.
Anasema katibu mkuu wa TEC Padri Daktari Kitima awataka kushiriki.
TEC, yes.
Kiana kujenga taifa.
Yes.
Kwa hiyo Watanzania kwa pamoja kama viongozi wanashirikiana kujenga taifa.
Yes.
Sisi ni nani tusiungane kwa pamoja?
Yes. Na lazima tuungane tujenge taifa pamoja kwa sababu hilo ni jukumu letu. Ndio maana tukaambiwa Watanzania tuwe wapole na tuwe na heshima, kwa sababu tunaamini vyama hivi viwili vikikaa pamoja, japokuwa ni pinzani pamoja na chama tawala, lakini vikiungana, vikiongea vitu vizuri kwa ajili ya kulinda taifa, mambo yanakuwa fresh kabisa yani.
Kabisa. Lakini Mwanahabari anasema katika ukurasa wake wa 4, Waziri Ulega agawa madume. Madume.
Madume ng'ombe.
Madume ya ng'ombe hawa.
Malizia sentensi vizuri tuelewe. Jamani.
Kwa wafugaji wa Msomera.
Msomera
huko walihama watu kutoka
Ngorongoro. Yes.
Wakapelekwa Msomera. Sasa Waziri Ulega agawa madume ya ng'ombe huko.
Okay, na gazeti la Uhuru linasema na sasa Biteko uchaguzi za mitaa. Jamani, ndi hili ile tunaendelea. Awataka Watanzania washirikiane kwa kupendana kuijenga nchi kupitia uongozi na siasa. Lakini pia akumbusha siasa za kustahimiliana. Amekumbusha siasa za kustahimiliana na kuvumiliana hasa katika kipindi cha uchaguzi unaotarajiwa kufanyika. Story kubwa ni hiyo hiyo kwamba na sasa Biteko uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini pia viongozi wa dini kutoka TEC ambao wameungana pamoja na chama cha upinzani pamoja na chama tawala CCM.
Lakini tumalizie na gazeti la Anasema fanyeni kazi na jamii kuondoa usumbufu kwa watalii.
Zanzibar Leo.
Haya yamezungumzwa na waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar, anaitwa Mheshimiwa Mudrik Ramadhani wakati akifungua hoteli inayoitwa Samawa Iko Zanzibar ambayo ina hadhi ya
Ambayo ipo Zanzibar. Akitaka watu
akihitaji watu wafanye kazi na jamii.
Yes.
Wafanye kazi na jamii kuondoa usumbufu Kwa watalii.
kwa watalii. Yes. Unaambia pia na asiyefanya kazi na asile jamani.
Chakula.
Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii sana, ili mambo yaende fresh kabisa.
Lakini tukumbuke ya kwamba habari kuu siku ya leo utulivu na heshima
kwa Watanzania, jamani, na tubidi tuwe hivyo kwa sababu tunaamini Tanzania moja, umoja ni nguvu, tengano ni mdhaifu. Mtazamaji wa SQF TV, ni kukumbusha kabisa jamani, tumeshamaliza kwenye masuala ya magazeti. Siku ya leo tumekupa vile vichwa vya habari ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye magazeti, lakini nikukumbushe kambi yetu ya matibabu sasa hivi imeanza, inaelekea hivi Oktoba.
Haijaanza. Inakaribia kuanza.
Aha, yes.
Tarehe 7 Oktoba ndio tunaanza kambi ya upasuaji. Kwa hiyo mzazi mlezi ukimfikisha mwanao tarehe 6, siku moja kabla ya upasuaji, itakuwa ni rahisi zaidi kwa ajili ya kupokelewa na kufanyiwa huduma za mwanzo kabisa kabla ya kufanyiwa upasuaji.
Na hapo tunazungumzia ni kule Kahama, manispaa ya Kahama kule kwenye
upasuaji utafanyikia hospitali ya manispaa hapo hapo Kahama.
Yes, manispaa ya Kahama hospitali.
Kahama.
Yes, tarehe 7 hadi tarehe 10.
Mji wa Gold huo.
Hivi ni mji wa Gold. Tarehe 7 hadi tarehe 11.
Tarehe 7 hadi tarehe 11.
Yes,
Lakini usisahau mpenzi mtazamaji, tarehe 28 Oktoba hadi tarehe 1 Novemba tutakuwa pale hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar.
Novemba Zanzibar. Yes, nikushukuru sana kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa. Jina langu ninaitwa Pendo Golton.
Nami ninaitwa Litwaza Tugulani Alvini, lakini siku ya leo mnaweza mkaniita Ramadhani, maana leo hadi kesho tena, kwa heri na
Nikwambie tu ni kwa heri na wakati mwema, lakini SQF TV hatua moja, tabasamu moja.
hatua Tabasamu moja.